Kuna taarifa nimekujuza kwamba Harmonize baada ya kuachana na mpenzi wake Posh Queen anataka kurudisha majeshi kwa Kajala aliyewahi kuwa mpenzi wake. Na mimi naamini kabisa Harmonize anampenda sana Kajala kwa moyo wake wote. Trust me, naamini hilo. Sema tu baada ya kushindwana ndo hiyo tena akaona bora atafute pa kwenda kupumzikia. Pa kufikia hatua unaona mwanaume yanamtoka maneno ya vile, jua kabisa alikuwa anampenda huyo mwanamke. So naamini Harmonize anampenda kabisa Kajala. Sema tu kuna namna ni kama walishindwana hivi. So inadaiwa kwamba baada ya kuachana na Posh Queen, right now anataka kurudisha majeshi kwa Kajala na huenda tayari amekwishaanza kuongea naye. So anataka kurudi kubeba ule msalaba wa Kajala, na msalaba wake nitaubeba. Baada ya kuwa mzito na kuamua kuutupa, anataka kuurudia tena aendelee kuubeba. Sasa Kajala ni kama katoa jibu hivi kisomi zaidi. Hizi tunaitaga kisomi, yani haumuongelei mtu direct, haumuongelei mtu moja kwa moja, lakini unatoa jibu ambalo mpaka mtu afikirie mara mbili tatu, na sasa wale watu wenye akili timamu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha mpya kabisa, kisha akaandika ujumbe huu: Do not reserve me for later, I will not be there. Usinihifadhi kwa ajili ya baadaye, sitokuwepo. Kuna baadhi ya watu huwa wanawahifadhi watu kwa ajili ya baadaye ili wakitaka kuwatumia tena basi wanaamini watakuwepo pale na wataenda kuwatumia tena. So Kajala anasema kwamba mimi usinihifadhi kwa ajili ya baadaye, sitokuwepo. Ukitafakari au ukihusisha na hii issue ya Harmonize ni kwamba huenda Harmonize tayari amekwisha anza maongezi naye, anataka warudiane na vitu vingine kama hivyo. So hapa ni kama anajibu indirect way kwamba mimi sio wa kuhifadhiwa kwa ajili ya baadaye, I will not be there. Guys, hii ni good news kwamba mtandao wa Unasasa sasa hivi pia unapatikana App Store kwa watumiaji wa iPhone, iPhone users. So mtandao uko Play Store as well as App Store. Hii ni very serious guys, watu wanaingiza fedha kiurahisi kabisa kwa kutumia mtandao huu. Kuna watu huko sasa hivi wanapiga fedha kweli kweli ambao wamenisikiliza. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Ingia Play Store au App Store, search Unasasa, mtandao huo wa Unasasa, install app yao, fungua akaunti yako, hakikisha kwenye username unaweka herufi zote ndogo, then follow account yangu mimi ya Middlesimba. Nitakusaidia wewe kupata followers ambao watakusaidia wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Mtandao wa Unasasa ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha. Unajua hata hiyo mitandao mingine pia inabidi walipe nyinyi, sema bado hamjashtuka. So hawa jamaa wanakulipa wewe kwa kutumia mtandao wao tu kawaida kama ilivyo mitandao mingine. Na right now mpaka muda huu unavyoongea kuna watu wanaingiza fedha nyingi kweli kweli, so ujanja ni kuwahi. Good news ni hiyo, kwa watumiaji wa iPhone pia sasa hivi mtandao unapatikana App Store. I mean app yao ya Unasasa inapatikana App Store. So ingia App Store au Play Store, install application yao, fungua akaunti yako vizuri kabisa, follow akaunti yetu ya Middlesimba, alafu mimi nitakusaidia kupata followers ambao watakuwezesha wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Then anza kupost, matokeo utayaona.